Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kwamba lengo la kuwepo hapa, na mimi nitaendelea kukazia, ni kwamba Wizara ya Elimu kupitia kitengo cha uratibu wa elimu ya juu imeona haja ya kuendelea na hili zoezi. Katika upande wa wizara, huu ni mwaka wa pili tunafanya hili zoezi, lakini kwa ujumla wake ukianza alianza Zalipe ni mwaka wa tatu, na lengo kubwa ni kuwatayarisha wanafunzi kisaikolojia kabla ya kuenda kuanza maisha ya elimu ya juu, kwa sababu unaweza ukawa muda wote umeishi na wazazi wawili, lakini ukianza kwenda chuo pengine utaenda nje ya Zanzibar au nje ya Tanzania pia. Kwa hiyo nadhani tunatumia platform hii kuwatayarisha wanafunzi. Lakini sambamba na hilo pia tunabidi tuwape elimu, kwa sababu ukianza chuo lazima kuwe na taratibu mbalimbali. Kuna taratibu kwanza, lazima mwanafunzi uwe na account kabla ya kupata mikopo, na ndio maana pia mnaona benki ziko hapa zimeungana na sisi. Kwa hiyo asiyekuwa na account anakaribishwa afungue account chap chap hapa. Nasaha zangu kwa vijana hapa kwamba mtapewa career guidance, lakini pia mjiandae kisaikolojia kwamba kusoma na kuajiriwa si vitu vyenye kufanana. Hivyo tuchague fani ambazo zitaweza kuleta malengo na pia ni kipaumbele cha nchi, kwa sababu mipango na sio ni mipango yako sio nafasi ya ajira, kwa sababu unaweza kusoma pia ukaweza kujiajiri mwenyewe na si lazima kutegemea kuajiriwa. Lakini pia fursa ni nyingi, na hakikisha kwamba kila mmoja wenu akisoma akimaliza ataweza kupata nafasi ya kuajiriwa au kujiajiri. Kwa hiyo mimi ningewasihi sana mnapokwenda chuoni mu concentrate kwenye masomo yenu. Bata imetafsiriwa, lakini kuna another way of kula bata. Kwa hiyo hiyo another way kula bata msishughulikie, mconcentrate kwenye masomo.
Na kwa kifupi sana tungesema kama sponsor, kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza kuandalia. Naamini hata nayo ndugu mgeni rasmi ataweza kuyajua baadaye. Lakini kwa kifupi tuliseme, ningependa sana kuishukuru Wizara ya Elimu kwa ajili ya kuweka hili kongamano la wanafunzi. Na najua nikiwaangalia hapo wanafunzi, najiangalia na mimi mwenyewe nyuma. Nilisoma shule ya skuli ya Lumumba hapa sekondari. Kwa hiyo nikiwaangalia najiona mimi mwenyewe. Kwa hiyo naamini kabisa kongamano hili litawasaidia sana sana ndugu wanafunzi na watarajiwa wa kuingia vyuo vikuu, na mambo mengi sana mtaweza kujifunza ambayo yataweza kuwasaidia mtakapoingia vyuoni.
Vijana ambao wanajitayarisha kwenda vyuoni na wadau mbalimbali wa elimu ya juu ili waweze kupata taarifa sahihi zinazohusiana na masuala ya vyuoni wanakokwenda kwa ajili ya masomo, lakini zinazohusu masuala ya mikopo na masuala mbalimbali ya kifedha na masuala ya udhamini kwenye masomo yao ya elimu ya juu.
Yangu ni Yahya Hamisi Abdallah, ni mwanafunzi kutokea skuli ya Hamamni, na mafunzo yaliyotolewa leo yamenisaidia kiupande fulani kwamba nilikuwa hata sielewi kwamba kuna vielelezo gani labda ili mwanafunzi aweze kupata mikopo au aweze kujiunga na chuo, lakini kupitia haya mafunzo ya leo yani nimejifunza vingi, then nimeelewa kwa kiasi fulani hayo maisha ya vyuo kidogo tu. Ni hivyo. Kwa wanafunzi ambao hawakuwasili leo, Yani masuala mazima ambayo nataka niwaambie, yani wasipuuze fursa kama hizi, kwa sababu ni fursa ambazo ni muhimu sana kwa kila mwanafunzi kuzipata. Kiukweli mpaka sasa sijachagua fani ambayo nitaenda kusomea kwa bado, yani sijapata ufumbuzi zaidi, lakini huenda baada
Zenj TV, tujivunie